Mbingu zinapenda mtu anayejiamini. Mbingu zinapenda mtu anayejua haki yake. Mbingu zinajua kwamba unastahili kuhudumiwa. Mungu hawezi kujiaibisha yeye kupitia imani uliyokuwa nayo. Mungu hawezi kujiaibisha kwenye imani utakayonyanyua. Mungu hajawahi jiaibisha. Hivi kwa mfano pale magengeni usimame useme wewe, mimi ni mtoto wa Pastor Myamba. Yaani hata kama hujaja kanisani miezi 3, imradi umesema mimi ni mtoto wa Pastor Myamba. Nikifika pale nasema ni wa kwangu, ingia kwenye gari tuondoke. Alafu tukiingia hivi, wewe miezi yote mitatu ulikuwa wapi? Lakini huko ndani wapi? Kwa sababu gani? Sipo tayari aliyenikiri kwamba mimi ni baba yake nimkatae mbele za watu. Sipo tayari. Nitamwambia ingia, hata kama simjui nitamwambia ni wa kwangu, ingia tuondoke. Njiani ndio unaanza kuuliza kwani wewe una siri gani? Lakini ukiwa tayari umemweka huko ndani, ndivyo Mungu alivyo. Mahali utakapoliitia jina lake, ukakiri jina lake kwa imani, lazima ashushe msaada kwanza. Huwa hajawahi jiaibisha, atashusha msaada kwanza. Atajua huyu ni mwamini, huyu ni mwamini.